Benard Membe, tuambie ni kitu gani ambacho umekimisi wakati ulivyokuwa nje ya Chama cha Mapinduzi? Benard Membe.
Niliwamisi sana wana CCM. Na unajua mtu anaporejea nyumbani, na hasa kwa mama, ukifika pale unatoka na machozi, wenzako wanavyokukumbatia, wenzako wanavyokupongeza, wenzako wanavyokushindilia makofi ya furaha, nijisikia kwa kweli natoka machozi. Na ni wamisi sana wana CCM na ninawapenda sana wana CCM, wamenipokea kwa mikono miwili. Na jana nilikuwa na nafasi nzuri kwenye ukumbi wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupata nafasi na mama ya kuzungumza, kuwasalimu na kutoa baraka zangu na kuwashukuru wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa pamoja na viongozi wote wa kitaifa waliokuwepo pale. Kwa hiyo nilijisikia faraja kubwa sana kurudi nyumbani.
Benard Membe, tuambie, kuna watu watadhani ya kwamba ni kitu gani kilichokufanya uondoke Chama cha Mapinduzi? Zilikuwa ni hasira tu na bado ulikuwa una niseme tu mapenzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ulipokwenda ACT ulikuwa unawavuruga?
Unajua ni sawa kabisa kwamba unapoondolewa kwa nguvu na kasi na hasa usiporidhika na hatua zile, unaweza kuona kama mtu aliyefiwa vile. Unajua unaweza ukasema chochote ukifiwa. Unaweza ukakamata tena wachawi au unaweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo ndio hasira ilikuwa ni sehemu moja ambayo ilinipeleka kule, na chama kimeona hiyo kwamba huyu ni mtu safi kabisa, ni mtu mweredi kabisa, ni mwadilifu kabisa. Alianguka, amesimama, akajipangusa, amerudi nyumbani, tumshukuru, tumekumbatiana. Kidumu cha.
Hii inadhihirisha tu ya kwamba wale walioonjeshwa madaraka ndani ya Chama cha Mapinduzi, Waingereza wanatumia neno the old school boy, wanataka kuendelea kuitawala Tanzania na kujinufaisha kwa wao na nafsi zao, bali si tu kutetea maslahi ya Watanzania. Kuondoka kwa Benard Membe amedhihirisha mwenyewe kwamba ni hasira tu za kukosa ile nafasi ya kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 na kuwekwa nje kabisa katika serikali ya aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV inakuleteeni comedians za viongozi ambao wameitawala Tanzania zaidi ya miaka 60, na ni wakati huu wa kutaka katiba mpya ambayo itakuwa transparency, inaonyesha responsibility pamoja na predictability, ili kuziba nyufa hizi ambazo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizisema.